Naona kama kweli tatizo litakuwa sio la kwangu. Nimeamua kujua ukweli sasa.
Umezamiria kujua ukweli vizuri. Hapo sasa Koku unaenda kuwa mwanamke. Unajua Koku, njia moja tu ambayo ya kujua ukweli na njia yenyewe ni kuthibitisha. Yaani katika mazingira kama haya namna hiyo chapchapo tu mambo yanakuwa safi. Mwisho wa siku, siku mbili tatu umeujua ukweli.
Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi.
Lakini hiyo hapo sio sahihi kabisa kwa Iwani.
Je, unafikiri kwako ilikuwa ni haki kuishi katika lawama ambayo sio za kwako?
Matunda. Hiyo haifanyi kosa kwa sahihi.
Sadakta kabisa. Siku zote kitu sahihi lazima kinapitia katika kitu ambacho sio sahihi, na hata dunia inaona hivyo kwamba wewe ukitafuta ukweli wako mwenyewe umejipambania ukweli wako mwenyewe, lakini kwa njia ambayo ulimwengu anaona kwa sio sahihi, kama hili, kwa sababu utazaa nje, watu watasema ah, amefanya si sahihi, endapo kama watu wakijua. Lakini tukifanya kwa siri siri hivi hivi, mtoto kampa hewani, hawatajua. Kwa hiyo hiyo kweli unaweza kusema kwamba sio sahihi, lakini mimi naona ni sahihi.
Sawa. Nahitaji muda wa kufikiria hili.
Sawa, sikulazimishi, nakupa huo muda wa kufikiria, kwa sababu hata wahenga wanasema ng'ombe hunywa maji vizuri ni pale atakapoamua mwenyewe kwa ridhaa yake mwenyewe na sio kwa kumchapa mjeledi. Mimi nitasubiri hapa siku ambayo utapata kujua kwamba leo ndo naenda kumpatia matunda, ni sawa, ila kumbuka kitu kimoja kwamba siku zote muda huo unaua hatima pole pole. Hii iko wazi. Kwa hiyo unakuja ujikuta kwamba siku ambayo unaamua leo ndo labda nifanye hivi, mwisho wa siku mume wako akajua, au muda unapozidi kuwa mrefu jambo hili na kutoka tu moyoni polepole, unashindwa kujua ukweli. Sawa, mimi nipo tu nikiwa nasubiri kwamba ukae sawa, utaniambia. Sawa, naona hapa umekaa hapa mwenyewe, mimi acha nikuache bwana, maana naona kama umeyapenda mazingira haya ya mtoni mtoni hivi, ubaridi. Acha nikuache mimi niondoke zangu.
Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe.
Njia moja ambayo ya kujua ukweli na njia yenyewe ni kuthibitisha. Yaani katika mazingira kama haya namna hiyo chapchapo tu mambo yanakuwa safi. Mwisho wa siku, siku mbili tatu unajua ukweli.
Leo jana vizuri kabisa.
Sijisikii kula. Nahisi kama kuna homa inanyemelea.
Hivi karibuni umekuwa kimya sana. Je, kwa jambo la kusumbua?
Hapana. Ni mawazo tu mume wangu.
Koku, Nimesha muda mwingi sana. Kwa hiyo hiyo hakuna yako. Ni dhahiri kwamba una mambo mengi sana ya kusumbua.
Hapana mume wangu, ni mawazo tu.
Mawazo kuhusu nini? Au bado unaumia kuhusu swala mtoto?
Naogopa sitaweza kuitwa mama Iwani.
Wewe ni zaidi ya kuwa mama. Wewe ni mke wangu. Hiyo tu inatosha Koku.
Vipi kama tatizo sio la kwangu?
Unamaanisha nini labda?
Namaanisha kwamba kuna kitu ambacho hatukijui.
Kama tatizo tulikabili pamoja na sio peke yako tu mke wangu. Kwa nini unalia?
Nalia kwa sababu wewe ni mtu mwema sana Iwani.
Moyo wangu unachoka kubeba lawama peke yangu, wakati hata sijui nani mwenye hatia kati yangu na wangu. Nampenda kwa dhati, sitaki kumuumiza. Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe.
Una bahati kweli yani. Nilikuwa tayari nisha kuficha macho hapa. Sasa he, hangaike hangaike kidogo kujua nani. Niambie.
We Matunda, mbona unaongea kwa sauti sana, watu watatusikia hapa.
Kwani unaogopa nini? Sasa hao watu watasikia nini hapa? Sisi tunaongea tu. Au tunafanya kitu gani hapa?
Lakini usisahau kama wewe ni rafiki wa mume wangu.
Nalijua hilo na ndio maana najali kuhusu wewe. Sawa, nisio muongeaji sana, nifike kwenye lengo. Vipi, ushapata majibu ya ulichokuwa unakitafuta?
Hapana, ni maombi tu na kimya kilichotawala zaidi.
Unajua Koku, wakati mwingine majibu hayaji kwa maombi pekee, yanakuja kwa kusubutu, kuchukua hatua. Sasa nashangaa wewe, maombi maombi, unahisi utapata nini?
Hatua gani?
Nilimaanisha ukweli.
Ukweli upi? Labda
Labda tatizo si la kwako.
usiseme hivyo.
Sawa, wewe jiulize, kwa nini kila siku wewe ndio unayelaumiwa peke yako? Kwa nini kila unapopita jamii inakuonyeshea kidole wewe? Kuna umuhimu wa kujua ukweli, Koku, usikae tu.
Lakini Iwani yeye hajawahi kunilaumu hata siku moja.
Lakini jamii inakulaumu, na hata wewe mara nyingi sana ukikaa ukijilaumu kwa kukosa mtoto. Labda nikuulize kitu kimoja, Ningekupa njia ya kujua ukweli, je, ungeukataa?
Ni njia gani labda ambayo inaweza ikanifanya mimi nijue ukweli?
Njia rahisi kabisa ya kujua ukweli nani ana tatizo, bila kutumia madaktari, bila kutumia maneno ya watu, bila kutumia madawa ya kienyeji. Na imani hiyo njia ushaanza kuielewa. Ni ya mimi na wewe, ni ya mimi na wewe.
Hapana Matunda, hiyo njia sio sahihi kabisa, yani ni njia ambayo haifai.
Mimi naona ni sahihi kwa sababu ni rahisi na itakuweka huru. Mimi naamini kabisa kwamba utapopitia hii njia ukajipatia mtoto wako, jamii itaacha kulaumu, eh? Na hata ile mizozano ya wewe na mume wako ndani itapungua tena, ukatumia njia hiyo hiyo ukipata mtoto ukampatia Iwani. Mimi sina shida ya mtoto, mimi shida yangu ni kukuonyesha njia iliyokuwa sahihi, kwamba huenda ukakuta kwamba Iwani ndio mwenye tatizo. Ukimpa mtoto mnachekelea, mnaenjoy, mnasahau matatizo yote kupitia mimi tu.
Na vipi kama hiyo njia itaniharibu?
Na vipi kama hiyo njia itakuokoa? Wewe fikiria tu. Je, uko tayari kuishi katika lawama ambazo sio zako? Uko tayari kulaumiwa na wanakijiji ambapo kwamba wewe si lawama, yaani hazikuhusu? Koku, vitu vingine ninatumia nafasi ndogo tu kuvifanya viwe vikubwa. Unaweza ukaheshimika kijiji chote, watu wakasema Koku si huyu bwana amezaa, Koku si huyu bwana na mtoto, kupitia mimi. Chapu tu. Koku, leo umejifanya kukataa, umekwepa mtego, ila ipo siku utanasa tu, utaingia kwenye 18. Si ndo vijana wa mji huu bwana.
Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele.
Siku zote huwaga makosa hayasameheki, ila inategemea umefanya kosa kwa niaba gani.
Tunaidiana kama tuko pamoja kwa kila jambo.
Wewe jiulize, kwa nini kila siku wewe ndio unayelaumiwa peke yako? Kwa nini kila unapopita jamii inakuonyeshea kidole wewe? Kuna umuhimu wa kujua ukweli, Koku, usikae tu.
Alafu mdogo wangu, naomba usichanganye ndoa yako na maneno ya watu, maana watu wanachangia kuvunja ndoa za watu. Sawa mdogo wangu?
Miaka 3 imepita, ndoto bado kimya. Kitanda chetu ni kikubwa, lakini kiko pweke pia. Nacheka mbele za watu, machozi ndani yananitesa. Maswali yasiyo na majibu, moyo wangu yanogesa.
Nilitamani kicheko cha mtoto ndani ya nyumba, lakini kila siku ni kimya kinachoniumiza. Najiuliza kosa langu ni lipi mbele ya Mungu, au kuna siri imefichwa nyuma ya pazia la ndoa yangu? Ninajilaumu kimya kimya, au ni yeye asiyesema? Kweli imejificha wapi, kwenye moyo au kwenye mwili? Kivuli cha ukweli kinanitesa. Nani mwenye kosa? Nani mwenye jeraha? Ninapenda lakini naumia. Ndani ya ndoa yangu kuna siri nzito. Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe.